Taarifa za kuahirishwa sijazipata. Nadhani mkutano wa Excom ya CAF ambao utafanyika hapa Dar es Salaam unaweza kuja kutupa mwanga zaidi ya kitu gani kinaendelea. Athari yake ni kubwa sana. Tayari maandalizi yameshafanyika, yanaendelea kufanyika. Inawezekana tukaonekana tuko nyuma, lakini mimi niwapongeze wakuu wa nchi zote tatu wamekuwa wakipambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba AFCON inafanyika katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na mimi ninaomba kila wakati kila siku AFCON ije ifanyike huku, ina faida kubwa kweli kweli. Ukiachilia mbali mambo ya kibiashara na nini, lakini kwenye football ya Afrika Mashariki kuna kitu kikubwa kinakwenda kuongezeka, lakini tunanufaika na miundombinu ambayo inajengwa purposely kwa ajili ya AFCON. Viwanja hivi ambavyo kwa mfano Talanta ikikamilika itanufaisha timu nyingi za Kenya, lakini tuna uwanja wa Arusha pia unajengwa, ukikamilika maana yake timu nyingi za Tanzania zitanufaika na huo uwanja. Kwa hiyo ina faida kubwa na nisingependa kwa namna yoyote, lakini pia lazima Afrika tuwe na consistency. Yaani tukisema AFCON inafanyika hapa, inafanyika mwezi huu, basi ifanyike kwa wakati huo. Sio mara huu mwezi wa 7, mara wakati mwingine mwezi wa kwanza. Yani tunakuwa hatuna stable calendar. Hiyo inapunguza ile mvuto wa mashindano.
Tuzungumzie swala la maandalizi ya AFCON. Tunafahamu kwamba itaandaliwa Kenya, Uganda na Tanzania. Labda kama waandishi kutoka Tanzania mkiwakilisha Afrika Mashariki, labda so far mkoje maandalizi yake ama maandalizi yenu kama wanahabari na AFCON kwa ujumla?
No, maandalizi yako vizuri. Hata siku mbili zilizopita Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Christian Makonda alifanya ukaguzi wa moja kati ya viwanja ambavyo vitatumika katika michuano hii. Lakini uwanja mpya ambao unajengwa kule Arusha ambao utatumika kwenye AFCON, tunaambiwa ujenzi wake umefikia asilimia 74. So unaweza kuona namna ambavyo maandalizi yanaenda. So Tanzania ina shauku, ndio kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki inapata nafasi ya kuhost michuano mikubwa kama hii. Hivyo maandalizi ya nje ya uwanja kwa vizuri, na tunatamani timu zetu pengine zifanye vizuri.
Kama waandishi wa habari wa Tanzania na soka la Tanzania kwa ujumla, mnaweza zungumzia maandalizi yakoje?
Kwa huku nyumbani maandalizi yanaenda sawa. Tunaye viwanja zaidi ya viwili ukiacha Benjamin Mkapa ambayo ipo tayari kwa asilimia 99. Kuna uwanja wa Arusha ambao zaidi ya asilimia 74 umekwisha kamilika. Arusha kule, Dodoma pia wanajenga uwanja, Zanzibar Fumba wanajenga uwanja. Kwa hiyo kwenye upande wa miundombinu ya kuchezea kwa Tanzania tuko sawa sawa. Uzuri tulikuwa wote Kenya, nimeona uga Kasarani uko sawa sawa, ule mpya ule Talanta uko sawa sawa. Kwa hiyo kwenye upande wa miundombinu ya kuchezea hii pamoja bid naona iko sawa sawa. Nadhani mpaka inafika 27 tutakuwa tumekwisha kamilisha kwa asilimia 100 kila kitu ambacho kinatakiwa. Pengine inabaki ile kauli statement ya mwandishi kutoka Cote d'Ivoire, kama anakumbuka vizuri, ya kwamba miundombinu sasa ya usafirishaji kuconnect. Hapo sasa ndo pengine mjadala unaweza ukaja, lakini kwa asilimia kubwa Kenya, Uganda, Tanzania panafikika, si kwa barabara wala kwa anga, labda kama utazungumzia masuala ya reli, lakini kwenye upande wa barabara na anga, Kenya, Uganda, Tanzania panafikika vizuri kwa urahisi na hakuna mashaka yoyote. Kwa hiyo kwa sasa kitu ambacho tumefocus nacho kwa huku Tanzania ni miundombinu ya uchezeshaji. Benjamin Mkapa iko sawa, Arusha imekwisha fikia zaidi ya asilimia 74. Visa tuna focus na Dodoma na kule Zanzibar uwanja wa Fumba nao tuna focus nao. Moja kati ya uwanja ambao nimefurahi sana na najuta sana kuto kuingia, lakini kwa sababu ya protocol, ni uwanja wa Talanta. Moja kati ya viwanja vizuri sana ambavyo nimevishuhudia. Nilitamani sana kwenda kupiga picha pale, lakini haikuwa hivyo. Lakini vile ambavyo unaona kwenye picha unavyozungumza, na juzi nilimuona Mheshimiwa Rais William Ruto akiwa anajirekodi mle ndani. Kwa hiyo unaona ni moja kati ya uwanja wa kisasa sana. Mkapata bahati pia ya IShowSpeed ku promote. Kwa hiyo ni moja kati ya uwanja mzuri na una deserve pia kuwa promoted. Ni uwanja mzuri sana wa Talanta. Nadhani utakuja kuvunja record. Tumetamba sana na uwanja Benjamin Mkapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo pengine mtakuja sasa kutu push kwamba na nyinyi sasa msogee hapo mpate zaidi ya Benjamin Mkapa.
Maandalizi ya AFCON ni maandalizi makubwa sana. Ukija ukaangalia hata tumepokea si East Africa nchi tatu tunaandaa AFCON, tumepokea kwa ukubwa. Ndio unaona hata baadhi ya viwanja vinarekebishwa, hususan kwenye kiwanja ambacho Mama Samia Suluhu Hassan cha Arusha kile, unaona namna gani ambavyo kinafanywa marekebisho kimzee na muda. Unaangalia hata vile vile the same Kenya nayo vile vile kwa namna ambayo sisi tumepokea. Kwa hiyo unakuja unaangalia ni AFCON ambayo sisi tumepokea kwa ukubwa, kwa hata maandalizi yake tunafanya kwa ukubwa pia vile vile inaenda inatutambulisha kimataifa. Maana yake unavyozungumzia AFCON ni michuano mikubwa sana sana barani Afrika inakutanisha mataifa mbalimbali, mataifa ya kisoka. Kwa hiyo asilimia kubwa mataifa mengi yatakuwa macho yanaangalia kwenye wale wanaohosti AFCON. Kwa na sisi tumepata hiyo nafasi. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwa taifa, kwa mataifa haya matatu kujitambulisha tu kisoka na hata kibiashara pia vile vile.
Ukisikia leo kwamba michuano ya AFCON imeahirishwa kutoka mwaka 2027 mpaka mwaka 2028, utachukuliaje swala hilo?
Mimi kama mwandishi na nitaumia kwa sababu namna ambayo tumejiandaa kuipokea AFCON, tuna maandalizi makubwa sana. Kwa hiyo tukisikia kama leo wame cancel AFCON wakaipeleka miaka inayofuata au tukawa hatupo kama sisi tuna host, sisi kama waandishi tutaumia kwa asilimia kubwa, maana tumejiandaa kwa asilimia kubwa kwa ukubwa wake kuweza kupokea hii michuano ya AFCON. Ni michuano mikubwa ambayo hata sisi wenyewe tumejiandaa vizuri sana.
Asante kaka.
Shukrani.